Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bane, eti Hamisa Mobetto na Wema Isaac Sepetu wamepatana. Ebane, waambia tutaambia nini watu ambao tuko tunawachochea watu wazidi kugombana, tutaambia nini watu this summer round? Wema Sepetu na Hamisa Mobetto wamepatana. Hebu kabla sijaongea chochote, naomba nijipoze kwa kusalimia wewe hapo. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba, ila Waswahili tunasema ni siku nyingine tena, muda mwingine tena, wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenye Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa sio zeo. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, IG, Facebook na Twitter pia. Na tumia jina moja tunalo Middlesimba. Ebane, unajua kwenye maisha kuna nyakati nyingi sana. Kuna wakati unapitia magumu, kuna wakati unapitia raha za kila aina, sio? Na unapopitia magumu unajifunza mambo mengi. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Wema Isaac Sepetu. Wema Sepetu right now ana miaka 30 na kitu, so amekuwa amepitia mengi. Unapoambiwa kuwa uyaone haimaanishi kuwe uone maghorofa au kuwe uone sijui nini, no. Unapoambiwa kuwa uyaone ni uone yale mambo ambayo kiukweli utakutana nayo, then yatakufanya uendelee kuwa imara. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Wema Isaac Sepetu. Baada ya kupitia magumu ya kila aina, amejifunza maisha yanataka nini, amejifunza namna gani ya kuishi na watu, amejifunza hivi vita ambavyo baadhi ya mashabiki walikuwa na vichonganisha viwepo, basi havina faida. And this time around ameamua kuyamaliza yeye na Hamisa Mobetto yale mambo ya kung'ang'ania jina sijui Tanzania Sweetheart, ameona hayana maana. And right now kiukweli hata mimi nimependa, japo mimi pia nilikuwa nachonganisha chonganisha mambo. So unajua vita vya panzi furaha kwa kunguru. Naomba nisianze kupinga pinga hapa. Mimi pia nilikuwa nachonganisha chonganisha mambo ya kiiva vile, mambo ya kiwaka kidogo kuna changamka. Unajua raha ya mambo mitandaoni kidogo pasipoe sana bana. Kama Alikiba na Diamond akipatana patapoa. This time around Hamisa Mobetto na Wema Isaac Sepetu wamepatana, ila patapoa. Sisi tutaendelea kufanya kazi yetu. Mimi sio mchonganishi jamani. So as I told you before, Hamisa Mobetto na Wema Isaac Sepetu sasa hivi wamemaliza. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo, aliona hakuna haja tena ya kuwa na ugomvi au kugombania na jina, sijui kuweka visasi vya hapa na pale, no. Wakati huu ni wakati wa kusameheana, wakati wa kumaliza tofauti zetu, then maisha mengine yaendelee, cause kuna maisha baada ya hapa. Jamani, wale mashabiki ambao mlikuwa mnamtukana Hamisa, wale mashabiki wa timu Wema na wale mashabiki wa timu Hamisa mliokuwa mnamtukana Wema Isaac Sepetu, sijui mtaziweka wapi sura zenu, japo mimi pia nilikuwa naonaona aibu baada ya kuwa na wachonganisha chonganisha sana, lakini nyi pia mimi sijui mtaziweka wapi sura zenu. Mlikuwa mnakaa kabisa mnamtukana Wema Isaac Sepetu, oh mfikia Hamisa sijui na hivi na hivi na hivi, ndo hivyo tena wameshapatana. Utaweka wapi sura yako? Utaambia nini watu? Mtaambia nini watu jamani? E bana, Wema Isaac Sepetu amemsupport Hamisa Mobetto baada ya kwenda dukani kwake Hamisa Mobetto, then kununua brand new t-shirt kutoka kwenye duka hilo la Mobeto Styles, lenye t-shirt iliyoandikwa They bore me a lot, your people bore me, kwamba kuwa bored ni kama watu kuwa wanamsakama sakama mtu then anakuwa bored. Watu wako Mungu wananiboa, watu wako wananiboa sana. So hiyo ndio ilikuwa maana ya hiyo t-shirt, japo mimi pia kizungu kidogo kilipita kushoto. So Wema Isaac Sepetu pia alifika pale kwenye duka la Hamisa Mobetto, anazungumzia Mobeto Styles, kisha akajichukulia moja pale, moja ni 35. So Wema Isaac Sepetu alienda pale kumsupport Hamisa Mobetto. Ni Hamisa kiroho safi kupitia Instagram page ya hilo duka lake ameamua kumposti Wema Isaac Sepetu, kisha kuandika ujumbe mzito sana, ujumbe ambao unaashiria katikati yao hawana tofauti tofauti tena ambazo zilikuwepo before, zile skendo za hapa na pale, sijui Tanzania Sweetheart nani, sijui nini sijui nini.
Umeona yana maana, na ule ulikuwa utoto tu. Right now wameshakuwa watu wazima, wanaelekea kwenye wenga sasa, waanze kutunga misemo yao. Kama huo msemo wa Hamisa Mobetto huenda huko mbeleni ukaanza kutumika, then Wema Isaac Sepetu pia naye atatunga msemo wake na vitu kama hivyo. Tegemee pia Hamisa Mobetto kufika pale Little Sweetheart, duka la Wema Isaac Sepetu, kujichukulia au kumchukulia D Dylan chochote kitu pale. Bana, hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi, tusapotiane, biashara zetu zisonge, tuwasupport mastaa wetu, sio kuwawekea visasi ambavyo kiukweli havina faida yoyote ile. As I told before, awali timu Hamisa Mobetto na timu Wema Isaac Sepetu kiukweli right now midomo ipo wazi. Yani mpaka muda huu ninavyokuambia, tangu Hamisa Mobetto aposti post, midomo yao iko wazi, wameachama. Ebane, mtaambia nini watu? Nisome comments mbili tatu hivi za mashabiki kwenye post ya Hamisa Mobetto kupitia peji yake au peji ya duka lake. Tuanze na huyu anaitwa Wema Memesi, alisema nyenye nyenye marakabang bwahahaha, nacheka mpaka na garagara kiru. Huyu alikuwa ni Wema Memes, huyu ni shabiki wa timu au ni timu Wema Isaac Sepetu. Mwingine ni Wema Sepetu, yaleka emoji ya moto akasema tena hadi raha, so amependa kiukweli. Mwingine ni Wema Sepetu Vibes, alisema we support each other. Official Nai alisema sitaki kuikosa hii, so yeye alisema kwamba hatakiwi kabisa au hataki kuikosa hiyo brand new t-shirt. Mwingine ni Ana Sindato, yaleka emoji za moto, hatari na nusu. Wale timu Wema mnaomchamba Misa hivi wapo humu bado? Sasa anauliza wale timu Wema ambao walikuwa wanamchamba sana Hamisa Mobetto wapo au ndio hivyo? Mpaka muda huu bado mmeachama midomo. Rosbella yeye alisema if you can beat them, join them, see life, kwamba kama huwezi kupigana nao basi ungana nao. Huo ndio ujumbe ambao aliuandika Rosbella. Mwingine ni Vijimambo, yeye alisema wale wambea na wachonganishi na matimu yenu yamewashuka shu, emoji za kucheka, sijui mtaambia nini watu. So huyo ametukana mpaka sisi wataalamu wa mambo, sisi ambao kikwetu kwa tunapenda wawili hawa design fulani kama battles hapa na pale ziwepo, lakini ndio hivyo muungana, hatuna namna. Bana, mwingine anaitwa Hope Oliver alisema hatuna garo ya korosho, kwamba watu wana garo za korosho. Mimi G alisema wow, safi hivyo, ndio inavyotakiwa iwe. Wema Sepetu comments alisema najionea tabu tu jamani, yani mauzauza haya. Yani Wema Sepetu comments bado ameachama mdomo mpaka sasa hivi, haamini anachokiona. Shilingi imepinduka, bichwa limekuwa mwenge. Tutegemee pia Alikiba na Diamond Platnumz basi wapatane. Sio kila siku tu watu mwanze kusema Middle Simba bana unawachonganisha hawa watu, maana watu wanatupia lawama ambazo kiukweli hatustahili kuzipata. Wa mwisho ni Sophie alisema Mola awabariki inshallah, heri hakuna watu wanaokaa na bila kukoseana, kikubwa kusameheana. Mola awalinde na husda inshallah, mjue kupendana na kushirikiana. Wa mwisho nani? Hiyo ndio ilikuwa comment ya mwisho. It's your time now. Naomba uniachie maoni yako hapo chini. Umejisikiaje baada ya kuona Wema Isaac Sepetu na Hamisa Mobetto wakishirikiana kwenye mambo kama haya, wakisapotiana, wakiweka tofauti au wakiweka kando zile tofauti zao au tofauti ambazo zilikuwa zimewekwa na kina Middle Simba? Yani wameamua kuondoa kabisa kina Middle Simba then wapatane. Unaonaje? Umefurahi au na umekuwa bored? Ebane, niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Eman behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa and sio zeo. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.